Mimi naitwa Ayubu Mrema, karibu sana kwenye highlights za LTV. Na leo kwa kuanza nianze na nani? Nianze na huyu hapa ambaye ni Nicki Minaj. Nicki Minaj ameamua kuja na style ya nywele tofauti ambayo hii ni twist ambayo ameisuka kuanzia kwenye kichwa chake mpaka kushuka chini ya miguu kabisa, imefika karibia na miguu kabisa. Yaani kama azikanyaga hivi, ina maana akitembea anazishika. Na ni kutokana na hii video yake mpya ambayo anakuja kuitoa hivi karibuni, na amesema kwamba anawashukuru sana Vogue Runway kwa kuweza kusababisha muonekano wake uwe mzuri zaidi. Lakini kwa hapa kibongobongo hii style tuliiona kwake Elizabeth Michael wakati alipokuwa ana misukosuko ya hapa na pale na alipokuwa akienda kwenye kesi yake ya kusikiliza kesi yake, lakini pia vile vile alipoenda shuleni kuwatembelea watoto, na tukaamua kuiita style ya kimahakama. Lakini sio peke yake, tuliona pia style hii pia Jokate Mwegelo aliwahi kuisuka, na lakini haikuzidi kwa urefu ule ambao Nicki Minaj ameweka. So kwa Nicki Minaj imekuwa tofauti kidogo. Nicki Minaj ameamua kuiweka kala ya nywele iwe tofauti, kwa maana ile twist imekuwa ni rangi nyingine tofauti kabisa ambayo sijakuwa nyeusi, imekuwa ni color mpaka unaiona hapa kwenye screen yako. So the style ambayo alikuwa ameitokezwa nayo, yani unaona ni artistic look, yani unaona ni Nicki Minaj yule pale. So Nicki Minaj this time around tunampa heko and big up to everything that anafanya kwenye swala zima la kujitengeneza kimuonekano na kisanii zaidi, kwa sababu hajaamua kuweka yale ma French au kuweka zile wig zake ambazo anaziweka au straight weavings ambazo anakuwa anaziweka kichwani kwake, badala yake ameamua kuweka twist na kutokea tokea kidogo kama huku kwetu kwetu ambapo tunakuwa tunazisuka. Sasa sijui zimeshuka kwa shilingi ngapi zile, tuachane na hayo.